Kwenu ni mengi sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Niliyoyatenda kwenu ni mengi sasa yatosha. Jana niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe. Niliyoyatenda kwenu ni mengi sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Niliyoyatenda kwenu ni mengi sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe.
Naomba mnikumbuke kwa mema niliyowatendea, msinikumbuke kwa mabaya. Wapendwa chini ya jua, sote ni wakosaji. Naomba mnikumbuke kwa mema niliyowatendea, msinikumbuke kwa mabaya. Wapendwa chini ya jua, sote ni wakosaji.
Yesu alikuja kwa walio wake, walimkataa. Israeli taifa teule, walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Yote hayo hawakutambua kuwa ni mema kwao. Yesu alikuja kwa walio wake, walimkataa. Israeli taifa teule, walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Wagonjwa aliwaponya.
Bwana Yesu asifiwe. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Nafikiria kulingana na muda wetu, wakati umewadia wa kuanza ibada yetu, lakini nimetaka kutoa tahadhari mapema kwa familia. Ninasema na tena narudilia, hatutataka vitu kama na hivi kwa kipindi hiki. Hatutaki vitu kama na hivi kwa kipindi hiki, tafadhali sana. Kama ni mtu wenu, muangalie kama mtaufungia hata mnyumba, amalizane kwanza huko na ulevi wake. Hatutataka kipindi hiki kivurugike. Bado mtakuwa mahali hapa, mtaendelea na shughuli zenu za kifamilia. Kwa hiyo tafadhali sana, na tukimaliza hapo tutaenda moja kwa moja na kanisa. Karibu sana mjumbe wa familia kutupatishia ushuhuda au maisha ya marehemu. Asante, karibu.
Benu miwechi, miyomo lunge. Bino bili byanya byangine biungwa bulamu bwa mbuchwa netu. Nike betu bose bale ano twachanga yele echa uno mbuchwa. Benu miwechi, na mangwete mano bikiwa byangene ula waula aungwelelwe byangene ele eshisele chebonde. Na eyo ienwa ikwe a ole ushile oluu ana tochibona bake bato o watenjwa bile basi asa ule ili aungwa. Benu miwechi, na ubibyo nusobocha Msalangi atutubwila bulamu bwa uno mbuchwa watushika na miambo yose ya ola minwe balo pauna mwamba kashene ano atubwile bulamu bwa mbuchwa netu. Miwechi lunge.
Hotuba fupi kuhusu maisha ya marehemu. Marehemu alizaliwa Pasanja mnamo mwaka wa 1960. Alijulikana kwa jina la Msambya Pelecho Henri, jina maarufu Asmaku. Baba yake aliitwa Msema Abolongo wa jamaa la Balala Bashilomona, nyumba ya Bioko, na mama yake aliitwa Asha Echumbe, mtoto wa Balala Bashilomona, nyumba ya Mkuku Meu. Ndoa. Marehemu alioa wanawake wanane, wawili walishatoweka, sita wako hai. Kwa wanawake hao alizaa nao watoto 26, mkiwemo wavulana 13 na wasichana 13. Walio hai ni 22, wakiwemo wavulana 11 na wasichana 11 na wajukuu 14. Elimu. Marehemu alifanya darasa la 7 la hapa Tanzania. Kazi alizozifanya: alikuwa mwanamgambo pa Kagunga, alikuwa nahodha wa boti, alikuwa fundi wa kutengeneza mashini, yani mamoteur. Pia alikuwa mganga wa jadi na alikuwa mkulima, na pia alikuwa mwenyekiti wa kamati ya wazazi pa Collège de la Charité hapa Nyarugusu. Magonjwa. Ugonjwa uliomsababishia mauti ni ugonjwa wa presha. Tangu mwezi wa 11 marehemu alipatwa na ugonjwa huo uliomsababishia kutokuongea na mkono kupooza. Aliendelea na matibabu hapa kambini na Shunga, lakini haikuwezekana. Kufika jana Jumatano tarehe 2 mwezi wa 6 2021, marehemu akaaga dunia. Hapa duniani marehemu aliishi miaka 61. Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi.
Benu miwechi, miyomo lunge. Tulimutenda miyomo ichangana miwechi itwamona betu bana ba Bulambo uitakana mino mboka ya kambi amuchunge na kwetu mboka utwachwa tatule mwiyocha. Ino etunatenda ili nibo bana ba Bulambo tuli na mengemenge ya Mulumanga na tunaunda babuchwa bose bale ano mutuwateleche mauno. Uno mbuchwa eti bimwikewe atushika emu nafasi ya kumamanga. Lumbaka umuntu alatendwa libo muselezibwa lumbaka abo ugwa ashita njo byangine, lakini ibe nto ikiwona kingine Paulo atenda nibo nili na sababu iyangya. Uno mbochwa ashili mwanu inake, msoshi inake, na bibyo bibyo ashi nsunguchi wetu wa olomanga na longi mkechi wa bitumanga. Sheta tunabwela mwalule ano wenda umumtwana nibwe ashete ba ache nane ashili ng'anga longe wa jadi nikebembi mfumo ocho. Bibyo bino ika binatenjwa mbatu na mwamoni ikanga imona lubonga luli ano. Benu miwechi bechu bana ba Lutonge lwa Mwenda twaba nasuwakilwa ena antu bono mbochwa toshika mwingine mwe, lakini benu ba Bwana, Biblia imanda nibo heri mwisho kuliko nini? Kuliko mwanzo. Ole batu bamanga mwanjo ole wangeri manga, lakini shia emo uba yakuma itocha mtu alo na Yesu ali bili ama ubula nibo nduishi bimanile. Benu Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ono mbochwa emu etu ya ete em olo alonge bwake bulamu. Eyo hesabu muli Mungu aba achana ao tashi ele ne yolonge ashi wana machi umo. Na bibyo kimachi akirufunga harusi ukanisa la bateiji iatoma mamona kanisa ile yano. Ina maana ale ndugu katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Eyo elo eno emu alo bale ya eta eno ya abele. Ono mbochwa mwingine etwe bonde abashilomona. Ama mbechu bana ba Bulambo wetakala nyumba ya Mwenda. Niki
Luu ngoma malilo ya kino biwawa esengananga.
Aluwe, aluwe, aluwe obe, aluwe, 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 aluwe obe, aluwe, weni ole obe, aluwe, soki bedi obe, aluwe, weni ole obe, aluwe, soki bedi obe, aluwe. Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe. Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe.
Naomba mnikumbuke kwa mema niliyowatendea. Msinikumbuke kwa mabaya, wapendwa chini ya jua, sote ni wakosaji. Naomba mnikumbuke kwa mema niliyowatendea. Msinikumbuke kwa mabaya, wapendwa chini ya jua, sote ni wakosaji.
Wake walimkataa. Israeli, taifa teule, walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Yote hayo hawakutambua kuwa ni mema kwao. Yesu alikuja kwa walio wake, walimkataa. Israeli, taifa teule, walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Yote hayo hawakutambua kuwa ni mema kwao. Yote hayo hawakutambua kuwa ni mema kwao.
Wema uozi wanadamu, tuwe wenye kushukuru alivyojitoa Yesu, nani angeweza? Wema uozi wanadamu, tuwe wenye kushukuru alivyojitoa Yesu, nani angeweza? Tuwe wenye kushukuru wapendwa. Wema uozi wanadamu, tuwe wenye kushukuru alivyojitoa Yesu, nani angeweza? Wema uozi wanadamu, tuwe wenye kushukuru alivyojitoa Yesu, nani angeweza? Tuwe wenye kushukuru wapendwa.
Tuwe wenye kushukuru.
Tuwe wenye kushukuru wapendwa.
Kuwa nanyi niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe. Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe.
Naomba mnikumbuke kwa mema niliyowatendea, msinikumbuke kwa mabaya. Wapendwa, chini ya jua sote ni wakosaji. Naomba mnikumbuke kwa mema niliyowatendea, msinikumbuke kwa mabaya. Wapendwa, chini ya jua sote ni wakosaji.
Yesu alikuja kwa walio wake, walimkataa. Israeli taifa teule, walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Yote hayo hawakutambua kuwa ni mema kwao. Yesu alikuja kwa walio wake, walimkataa. Israeli taifa teule, walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Yote hayo hawakutambua kuwa ni mema kwao. Yote hayo hawakutambua kuwa ni mema kwao.
Wema uozi wanadamu, tuwe wenye kushukuru alivyojitoa Yesu